Mheshimiwa Rais ameridhia ranchi ya Usangu yote inaondoka kwenye GN28. Malengo yetu kwenye ranchi hii, waziri wa mifugo na viongozi wa ranchi waende kuwapanga upya wafugaji ili wafanye kazi ya ufugaji, tuone manufaa ya ufugaji. Na huko kwenye mifugo tunahitaji tuone pia na viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, nyama yenyewe. Nataka tupate viwanda vya ngozi, tupate viwanda vya maziwa, tupate viwanda vya kuchakata kwato, tupate gundi. Hayo yote nataka tuyaone Mbarali. Na serikali yenu imeamua ufugaji kuanzia sasa uwe ni ufugaji na sio uchungaji. Hapa nirudie tena hapo, sekta ya ufugaji, kwa kuwa tunajua ufugaji ni maisha, ufugaji ni uchumi, ufugaji ni tija, ufugaji ni afya. Nataka tusimamie kwa pamoja, tukae pamoja na wafugaji, tuwaambie kwamba uchungaji hauna tija, bali ufugaji ndio una tija. Kwa hiyo wafugaji mlioko hapa, badilikeni, na serikali iko pamoja na nyie. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza serikalini kupitia wizara ikae na nyie, iwape elimu, iwaongoze namna ya kufuga vizuri, sio kuchunga vizuri, kufuga vizuri. Umeamua kuwa mfugaji, amua kabisa uwe mfugaji na serikali itakuunga mkono. Lakini na nyie wafugaji sasa mfanye kama wanavyofanya wenzenu. Nyie bana mnalialia kila kitu serikali, malisho serikali, sile josho serikali, jamani hata bakuli la kunyeshea serikali. Mbona mkulima lili? Mkulima mbona akitaka kulima shamba anatafuta ardhi ananunua mbegu, anaenda Siliko kununua mbegu za mahindi. Mbona ananunua trekta yeye mwenyewe analima shamba lake? Mbona ananunua mbolea yeye mwenyewe kuweka mazao yake? Mbona anapalilia yeye mwenyewe? Mbona anavuna yeye mwenyewe? Sasa wafugaji, mnunuliwe dawa, muonyeshwe malisho, mupewe majosho, mpewe mabakuli. Jamani, nyie vipi? Badilikeni. Yule kule anacheka. Anacheka. Tunataka mbadilike. Nyie ni matajiri. Ng'ombe mmoja bei gani leo? Mnadani huyo kukonda, huyo bilioni wa kukonda huyo huyo akinenepa zaidi. Haya, una ng'ombe 100, ukitoa watano leo, ukiamua watano na watoa hapo hapo unapata milioni 5. Mkulima mpaka msimu, tajiri ni nani? Kati ya mkulima na mfugaji nani tajiri? Mfugaji. Hapo hapo ukiamua watano nauza, njoo chukua hao, anapata hela yake hapo, milioni 10, 15, 20, anajenga josho lake. Lakini mkulima mpaka msimu. Wafugaji tulishakutana Dodoma, tukaelezana vizuri, tumepeana miongozo, na sasa serikali imeamua eneo hilo la Usangu ambalo tumelitoa nje ya GN, liko nje ya GN 28, eneo hilo liwe mfano wa ufugaji Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, lile eneo la Usangu tunawashukuruni sana, lina hekta zaidi ya 37,000. Tutalipanga upya, tutakaa upya na wawekezaji walioko mle ndani, na kama ulivyoelekeza, wale ambao hawatumii eneo walilopewa ipasavyo, tutawaondoa, tutaweka watu wengine. Na kwenye maeneo hayo tunataka ufugaji sasa ule wa tija, ule wa ng'ombe walionona, sio waliokondeana na mfugaji naye kakonda. Hapana. Wafugaji oye! Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Sisi tunakwenda kujipanga vizuri, tutajumuika pamoja na wafugaji kwenye vijiji vile ambavyo eneo la hekta 36 wamebaki wanalima ndio, lakini wako na wafugaji, lakini na eneo la hekta 37 tutakaa nao pamoja ili tuwe na ufugaji wa tija, ufugaji wa kibiashara, tuwe matajiri kweli kweli.
Ninachokuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba nitajitahidi sana kutoa elimu kwa wananchi wa Mbarali. Sote tuelewe maamuzi haya mazuri na yenye tija kwa taifa letu.
Tuhakikishe sisi wenyewe tunakuwa walinzi wazuri wa mazingira yetu. Tuitunze Mbarali yetu, itutunze. Vitukuu vyetu na vitukuu na wajukuu waje kufaidi hii neema ya Mbarali.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Rais Samia kutuachia eneo ya ranchi ya Nako, kuiondoa ile jeni 28 kwenye eneo la ranchi ya Nako. Tumefurahia sana ujio huu, tumefurahi kama wafugaji. Kwa kweli hii migogoro ya wafugaji na wakulima kidogo itapungua. Tumepokea kwa shangwe na furaha kubwa sana kwa wale wakulima ambao walikuwa wanalima lile eneo ya ranchi. Tumefurahia serikali imefanya uchunguzi na imebaini kuwa kuna baadhi ya wakulima wanalima lile eneo la wafugaji. Kwa kweli nashukuru sana, kwani hiyo kitu ilikuwa inatusumbua sana vichwa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukua ile maeneo, wanayachukua wanakodisha sisi wafugaji kwa bei ya gharama kubwa. Kiasi kwamba tulikuwa tunaumizwa sana. Ndio baadhi ya wengi wetu tulikuwa tunaishi kwenye vijijini kujificha ficha tu kwenye maeneo ya watu. Ila kwa tamko ya waziri mkuu tumefurahi sana. Kwa kweli tutaendelea kufuga ufugaji bora wa nyama nzuri kabisa. Na washauri wafugaji wenzangu kwa wale wenye tabia kwa kuhamahama, kwa kweli sisi tumeshapewa eneo la ranchi, tumeondoa jeni 28 na wakaribisha kwa pamoja, tuje tuache, tubadilike, tule tabia kwa hama tuache.
Mimi naona tumepewa hiki kitu ni nufaa ya si wakulima na wafugaji kutenganishwa, ambacho tunanufaika kuondoa ule ugomvi. Kuanzia sasa najua kwamba ule ugomvi utakuwa haupo, kila mtu atakaa kwenye eneo lake. Huyu mkulima ataendelea kukaa kwenye sehemu ya sekta ya kilimo na huyu mfugaji ataendelea kubaki sekta ya ufugaji. Kwa hiyo najua amani itaendelea kutawala zaidi, maana tunajua kila mtu atakuwa anajua mipaka yake kwamba anatakiwa aishie wapi na huyu aishie wapi.